Kuna jamaa fulani hapa anaitwa Mursil Mursal.
Ya Mursil Mursal. Mursil Mursal.
Ah, hiyo nitaweza kweli.
Mursil Mursal.
Mursil Channel.
Mursal.
So subscribe channel ya Umse, akona content
Na finally msikose kusubscribe kwa nani?
Mursil Mursal.
Mursil Musa.
everything you need to know and every other thing you don't need to know, you will know.
Niĩ ndĩ Mũkenya, Mũgĩkũyũ.
Waambie.
Mũthiĩ mũteng'ere kũu ihenya ihenya.
Nini? Biriani kubus. Chapia na Mursil. Keep it. Keep in, keep in, keep in. Yo ni bonya bonya hapa hivi Mursil Mursal, na kama kawaida show ni Bonga na Mursil ama kupenda one on one na Mursil mwenyewe, na show ni Gulf Street Tour na ama kupenda stories za Gulf. Na kama kawaida leo niko na jamaa mmoja hapa amazing kwenye marakati zake nimempatapata, nikasema hapana, lazima niwaletee kila mtu muone vile Gulf unasemaje. Anyway bro, ni aje ndugu yangu?
Ah, fresh sana.
Uko vipi?
Niko fresh labda
Kama kawaida show yetu niko poa sana. Kama kawaida show yetu ni Bonga na Mursil. Ina maana chapia na mimi nikusikize, unisikize na pia watu wakusikize pia. Si ndio bro?
ndio hiyo.
So bro, umesema jina nani bro?
Ah, mi naitwa Emmanuel.
Emmanuel. Emmanuel, ya Emmanuel. So Emmanuel, mtaani Kenya mpale wewe ni wapi bro?
Ah, mi nimetoka mtaa inaitwa Kasa.
Kasarani. Watu wa Kasarani, big up, big up. Big up bro.
Watu wa Kasa bana, Roysa, hiyo side yote hiyo mtaa ya uzito sana bana.
Yo, watu wa Kasarani. Eh? Watu zito huko hivyo.
Eh, eh.
Anyway bro, nice sana. Na from Kasarani. Unajua mnasema na Kasarani Gulf. Kasarani ni vipi barabara hapo?
Hiyo story jo ni refu.
Ni refu bro. Aha.
Eh.
Just to a little bit then tuende kwa next at least ndio.
Ah, kitu ya kwanza, Gulf, specifically Qatar.
Naam.
Mi sikuwa najua stori za Qatar.
Naam.
Nilikuja kusikia tu watu huenda Gulf, wanateseka, wanaumia, wanarudi wakiwa worse.
Aha. Naam.
Unaona? So mentality yangu ya Gulf ilikuwanga ile place ni kwa Waarabu.
Kwa Arabu peke yake tu.
Unaona?
Naam.
Na watu huenda huko kuteseka. Yes, wanaenda job lakini wanaenda kuteseka.
Aha. Hapo kwa kuteseka, hata mimi nakumbuka before mama yangu akamwambia hapana, usiende huko ndio urudi hapa hivi.
Eh.
Sio kama ushapata kitu kama hiyo.
Hiyo story ndio iko.
Hapana, usiende huko utauliwa. Hata upata pale kwa comment, upata mtu apost picha tu poa tu ya Gulf.
Eh, eh,
Ati mnateseka huko, eh? Sio vitu kama hizo.
eh.
Anyway, so after kufika hapa hivi, like hapa hivi ukakuja hapa hivi, shughuli gani hiyo bro?
So hapa mi nikapata link, nikapata connection, nikaona as much as naona wase wanateseka, pia kuna wale naona wanajisaidia, wanajisaidia.
Naam. Wanaisaidia tena. Kweli kabisa eh.
Na mi ni risk taker, nikasema ni aje, badala nikae pale mtaa na ati naogopa, wacha nifanye nini, nikajione pia mimi.
Nayo kabisa. So bro, so sai, so for now umekaa for how long hivi?
Unacheki? Ah, mi nilikuja huku around 2018.
2018. Umekaa. Hiyo ni miaka 2, si ndio?
2018 end huko mwisho.
Alafu unajua hapa hii country kuna some of us ama watu wengine they are facing challenges. Si kama wewe uko na hizo challenges ama una challenges ama uko tu sawa tu, yani uko tu sawa tu. Eh?
Okay, siwezi sema sina challenges. Challenges ziko.
Ni part of life. Huh?
Kwa any endeavor kuna pros na cons.
Ah, kabisa.
So mi naweza sema hapa my main challenge ni ile uko away from home.
Naam.
Basically anyone mwenye uko away from home for umekuwa home for all your life.
Naam.
So ukienda kuishi place different, obviously utafeel ile withdrawal. Unaona?
Aha.
Ile hauko home. Unaona?
Aha.
So hiyo ndio the main challenge juu ushazoea kuishi home, unaona? Na una miss watu wenyu, una miss form za mtaa, unacheki?
So kabisa nakupata vizuri sana.
Hivyo.
So kabla kitu nitoke, kuna kitu wanasemanga if you go to Rome, do what Romans do.
Yeah. Yeah. Do what Romans do.
What have you done that ile kenye wazee wanafanya hapa hiyo that mimi na Mwarabu ni hapa na hapa.
Ah, vitu mob sana bana.
Kubus kubus hivi.
Kubus tumekula.
Buda.
Jo.
Hey.
Kubus nimekula.
Eh? Kubus umekula vibaya sana.
Ah, pale mtaa nimezoea chapati.
Mm? Kuku kuku hivi. Mm? Eh, kabisa.
Hapa nimekuja kula kubus.
Kubus na kuku kuku.
Zikanifurisha.
Ngoja fura acha hizo bro.
Si, nasema hivyo juu nilikuwa kapienga nikikuja.
Eh? Eh? Amazing, amazing, amazing. Guys, kama kawaida ni Bonga na Mursil one on one. Kumbuka kwamba tuko jamaa kwa Emmanuel on the building, in the building. Na lazima tuchapie vizuri step by step. Sasa tuchapie vile pale ametoka, ama tuchapie vizuri pale vile challenges anapitia. Sasa next tunaenda kuwa advice wale vijana pale nyumbani wanataka kazi huku hivi. Emmanuel, kijana kuna boy pale mtaani anataka Gulf. Ana namna ama Anaona tu mapicha, anaona hapa hivi ni maybe kuna ni unakuwa tu pesa tu bro, unakuwa tu pesa tu hiyo. Hebu tuambie huyu mzee ni huyu jamaa.
Huo msee mwenye ako mtaani, naweza mwambia kitu moja. Kwa life kuna options, unaona? Na ukiconsider options zako, lazima uangalie ile option yenye we unaona inakupeleka mbele.
Kabisa.
Usiconsider options ile yenye inakufurahisha, ile yenye inakupeleka mbele. Na hapa Gulf, hapa watu mimi naweza ambia wasee, ile mentality yenye ilikuwa, mi ni example, it's not true.
Aha, kweli kabisa.
It's not true.
Aha, naam.
Unaona? Juu mimi na wasee wengine tulikuwa na hiyo mentality ya hii place si place poa. But ukiangalia vizuri wale watu wamekuwa Gulf in 3 years ama in 2 years, ukimcompare vile alitoka mtaa, it's not the same.
Ina maana Emmanuel inamaanisha usijaribu kusikiza mtu, just do your thing, si ndio? Just wewe fika ujionee jinsi kila kitu iko. And Emmanuel, kuna mtu ako hapa hivi. Maybe anataka kubadilisha kampuni from one to place another. Wewe kuna do you have any idea about that thing?
Okay, for me niko na information.
Naam.
Sijafanya practical, but niko na information. The main thing yenye mimi naweza ambia wase wanataka kuchange company, fanya research kwanza.
Naam bro.
Unaona? Tafuta information, uliza wale wase wamechange, wenye walikuwa successful na wenye walikuwa unsuccessful. Tafuta hiyo information from both sides, then ukianza hizo steps usikuwe na haraka. Fanya follow slowly slowly, juu ushalearn kwenye walifanya nini mistakes na wenye walikuwa successful.
Emmanuel, neno moja kwa jamaa pale nyumbani, hana pesa commission, lakini anataka kuja na kuna passport.
Unacheki?
Neno moja kwake.
Kitu ya kwanza, ule msee mwenye ako mtaa unadai kukuja, we fanyaje? Kitu ya kwanza, tafuta job. Unacheki? Ukisikia kuna interview, we enda interview. Hata kama una do, we enda ufanye interview, fanya kila kitu. Ile wakati utasikia ile job iko ready, utatafuta pesa, utaipata.
Neno moja kwa jamaa hapa hivi Gulf, anataka kurudi nyumbani, maybe time yake imefika ama ndiye ameingia juzi, unamwambia nini?
Yeah. Ule msee mwenye asha tafuta do yake, amemaliza, na ashaona now ako ready kufanya nini, kwenda home kuinvest. Kitu ya kwanza naweza mshow akuwe na courage na faith. That's the only thing. Courage and faith. Usiende home ukiwa na ile doubt. Kuwa na faith, courage na strategy.
Yaani ina maana haukuwa nayo, sasa uko nayo tena unarudi pahali, either ikue ama isikue, anayo nayo amue.
Courage, faith.
Walai bro, nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana. Nataka kuambia wa jamaa kitu moja. Wa subscribe wapi kwa YouTube channel?
Yes, vipi watu wangu, beautiful people hapo mtaani wenye wako hapo kwa wifi, watu wote.
We'll be talking with English sana, okay?
Kuna jamaa fulani hapa anaitwa Mursil Mursal.
So that we are giving you guys understand. Now is just so.
Kuna content fiti hapo Gulf, anaonyesha watu lifestyle, wale wanataka kukuja, everything involved. Umse ako na content poa, anawaeleza everything, experience yake, experience ya watu wengine wenye pia wako na experience, mna share. We live as one community, tunaambiana ujanja, experiences, everything. So subscribe channel ya umse, ako na content poa, everything you need to know and every other thing you don't need to know, you will know.